Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kusalimia ama na kusalimu popote ulipo kwa unyenyekevu sana, tuweze kuambatana katika chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV. Naamini Mungu amekulinda. Lakini kabla ya hapo, hebu tupate ombi. Utupendaye katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, Jehova usiyeshindwa, napotoa somo hili la je, sisi Wakristo tumepotea? Naomba unihikimishe, uniondolee kiburi, nisiseme urongo, nisome yaliyoandikwa. Tazamaje yu mikononi mwako, ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ndugu yangu, dadangu, kabla sijaingia kwenye somo na kupa kichwa cha somo, je, sisi Wakristo tumepotea? Baada ya kukuelezea kichwa cha somo, naomba radhi kwamba jana niliutoa mkanda huu kwenda live, lakini chombo changu hakiko vizuri kwa upande wa kwenda live. Kwa hivyo hata nilikuwa natoa naona kweli hakiko vizuri, sauti na picha vinapita na pita, na mimi huwa sipendi. Kwa hivyo nikaidelete ile, maana ndo naona hata jana kuna vitu sikuweza kuweka vingi ndani kwa sababu chombo hakikuwa vizuri. Lakini Mungu akinijalia nitapata chombo kizuri ambacho kitakuwa kinaniwezesha kwenda live. Kwa hivyo upande wa kwenda live samahani, upande wa kwenda live kwa sasa patakuwa pagumu kwangu. Takuwa nikipata nafasi kama hivi na rekodi kisha narusha, na yote ni sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo niwe radhi. Kwa hivyo yale ambayo sikuyaweka jana nitayaweka leo kwa sababu Mungu akinijalia. Na vile vile owe mtulivu, owe msikilizaji mzuri, usiwe na haraka, usiwe na pupa, kwa sababu mambo ya Mungu nasema kila siku, kama tuna uwezo wa kuangalia mpira dakika 90, tena mtu wanakwenda kuangalia dakika 45, wanaongezewa mpaka tuseme dakika 50 kwanza, na kwenda mpaka narudi 50. Kwa nini mambo ya Mungu leo tuyafanya dakika 2-3? Jiulize. Ya ulimwengu ya kenda dakika nyingi yako sawa. Ya Mungu hatushindani na ulimwengu, ila ni kutumia akili. Ikiwa huja subscribe, huja like, huja share, kwa hisani yako fanya hivyo. Naomba sana mwaka huu tufikishe subscribers 3,000 kwa sababu tumefika 2,500 hivi na 20, ili channel yetu iweze kukua kufikia watu wengine. Basi baada ya hayo, kwa sababu nikitoa shukrani zitakuwa nyingi sana, lakini nafikiri umeridhika na hizo shukrani chache ambazo Mungu amenijalia nikazitaja. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, somo hili nitalijenga katika kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya yake ya 18. Najua unaelewa somo hili, ayo nazo Biblia waisoma kila kukicha, lakini mie husema usije ukajidanganya ukadhani na kusema kwamba maadamu unalisoma hilo andiko kila siku una haja kulisikia kutoka kwa watu wengine, ama umelisikia kwa watu wengine una haja kulisikia hilo andiko kutoka kwa mtu mwingine. Ukishafika nukta hiyo ikawa akilini mwako, jua ushapiga hatua ya kuwa mjinga wa kwanza. Si matusi, wasomi wananielewa. Ushapiga hatua ya kuwa mjinga wa kwanza, bimaana ushasema akilini mwako unajua kila kitu. Na Biblia haina mjuzi. Mjuzi ni Mungu mwenyewe kupitia mwanao Yesu Kristo. Kisha akasema Roho wa Mungu ataweza kutufundisha yote. Aya hii ya Wakorintho wa kwanza imesilimisha watu wengi. Kisha nkishaisoma, naomba nitundike visa, yani nikuonyeshe aya za Biblia. Sikiliza hapa, nikuonyeshe aya za Biblia zilizofanywa kuwa ni hadithi za Abdallah ibn Mas'ud na wenzake. Sikiliza vizuri, nitakusomea ndani ya Qur'ani, nitatumia tafsiri ya Imam Baghawi, then ninukuu hadithi za Abdallah ibn Mas'ud, yani Abdallah, samahani kidogo, Abdallah si Abdallah ibn Mas'ud, sio hivyo, Abdallah ibn Abbas, samahani kidogo, Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Mas'ud amenikuja haraka, Abdallah ibn Abbas ama Ibn Abbas kama inavyojulikana kwa maarufu. Hadithi ambazo zimefanywa ku aya za Biblia zimefanywa kuwa ni hadithi za Abdallah ibn Abbas. Ajabu sana, ajabu sana. Kwa hivyo tulia kidogo, twende pamoja. Ikiwa mkanda mrefu unatizama hata kama dakika 15 unawaacha, kisha unaendelea, Mungu akikujalia. Tuanze aya hii ambayo imesilimisha watu wengi, watu wengi, katika kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15, sura 15 aya yake ya kwanza. Utakubaliana na mimi? Samahani, wajua sijapata afya vizuri, kwa hivyo tanisamee ukisikia kwa huo usichukizwe, afya haijakuwa nzuri vizuri. Kitabu hiki ama andiko hili unaweza ukakubaliana mimi kwamba limewasilimisha watu wengi, kama kweli wewe ni mpenda haki. Lakini kama hupendi haki utasema hapana, alijasilimisha watu wote. Lakini utakubaliana mimi, ndio nataka isome vizuri hapa, Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya Wakorintho wa kwanza naitafuta, kwa hivyo niwe radhi kama naitafuta, nilikuwa nimeipata ikaniponyoka. Kama ipata ikaniponyoka. Wakorintho wa pili ni wa pili. Aha, wa pili maana ya Wakorintho wa pili nilikuwa nimeipata ikaniponyoka, na ilivyo kawaida ya, kwa hivyo taniwe radhi nipate vizuri nisome pasipo haraka. Ni Wakorintho wa kwanza 15, huyu hapa aya yake ya kwanza. Kwa nini naanzia aya ya kwanza? Waislamu marafiki zetu sisi hatutawaita kinyume na maandiko. Maandiko yakituruhusu kuwaita kwa sifa fulani tutakuiteni. Hivi ni kuulizeni nyinyi Waislamu, yaani nyinyi mnamshinda mpaka shetani, na si matusi, yaani mpaka amwogope Mungu hata kidogo. Maana anasema hivyo kulingana na kitabu cha Yakobo, shetani anapokumbuka adhabu ya Mungu hutetemeka. Nyie hata kutetemeka kuogopa kusema urongo hamwezi. Tuanze andiko hili aya ya kwanza kidogo, ili ndio twende kwa zile nukta muhimu. Unaambie, je, kwa nini watu wanasilimishwa? Kisha hapo nataka nikwambie kwamba tusiwalaumu sana Waislamu, lakini tutafika huko. Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya kwanza inasema, basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo niliyopokea, na katika hiyo munasimama. Paulo anaanza kusema, anawaarifu ndugu zake injili aliyoipokea, na katika hiyo injili watu wanasimama. Na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Maana kama, sikiliza nukta zinapoanza, kabla hujafika katika aya ya pili, yaamini katika aya ya 18. Na jana nakukumbusha, huwezi ukafahamu kitabu cha Wakorintho wa kwanza ama wa pili Usiposoma chapter 1, ewe ni Second Corinthians, ama lazima usome chapter 1 na chapter 1 ili ujue kitu gani kile happen, kilikuwa kinaendelea kule katika Wakorintho, kanisa wa Korintho. Ndipo Mungu akamfunulia mtumishi wake Paulo aweze kuandikia watu wa huko waelewe kwamba wasiache imani, maana kuna mafundisho ya wapinga Kristo yalikuwa yameingizwa makanisani kwamba Kristo hakufufuka. Point. Kuna mafundisho katika makanisa ya Korintho yalikuwa yameingizwa na watu kwamba Kristo hakufufuka. Sasa lazima uelewe Paulo alikuwa anazungumzia kitu gani. Sasa aya 3 nasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenayo maandiko. Kwa hivyo Wakorintho anawakumbusha kwamba kile nilichowahubiria, nilichowatolea ni ukweli, ni maandiko kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hawa wanaokuja kuwadanganya kwamba Kristo hakufufuka, hao hawasome maandiko, ni urongo. Sasa hapa kuna mawili. Wakati mmoja ukisoma, wakati mwingi sana ukisoma andiko la Biblia, kwanza lipe haki yake kwa walengwa. Lipe haki kwa walengwa. Hapa ndipo kunatokezea vita vya maneno na vya matusi kati ya wainjilisti ambao hawajakwenda theolojia shule hizi na wale ambao wamejaribu kwenda theolojia wakasoma, maana hakuna bingwa. Je, hawa watu wawili, watumishi wa Mungu wawili, wote wako sawa? Tatizo kwa wainjilisti ambao hawapendi theolojia, wao wanaposoma andiko wanalipeleka moja kwa moja kwa wakati uliopo. Tatizo la baadhi ya wainjilisti wanaposoma vasi ya Biblia wanaichukua moja kwa moja kwa wakati uliopo na wakaifix na wakasema hivyo ndivyo ilivyo. Na hayo ni makosa makubwa kwa mtu yoyote. Nini maana yake? Lazima vasi ya Biblia unapoisoma lazima oipe haki ya past tense yake. Maana yake kwamba je, hili kwamba Mungu alipomruhusu mtumishi wake kuandika neno hili, alikuwa anamruhusu kuandikia watu gani na wakati gani na vitu gani walikuwa wamefanya. Kisha ukishalipa haki ya mwanzo, ndipo Roho Mtakatifu akuongoze ulisafirishe, ulipeleke katika haki ya iliyopo. Maana andiko la Mungu liliwalenga waliokuwepo na wale waliokuja na sisi tuliopo, lakini ukalisafirisha bila kulipa haki kwamba lilitokea tukio. Aya hii ilikuwa inawalenga watu fulani waliokuwepo, ukaisafirisha moja kwa moja mpaka kwa wakati huu. Wewe utapotea, utapoteza na utakuwa mpinzani na mtu jeuri maisha yako yote. Kwa hivyo hivi vitu viwili lazima vizingatiwe sana. Wasomi wanaelewa wanasema nini. Sasa kwanza hapa Paulo tuelewe kwamba ana address watu gani? Wa Korintho, ambao kuna vitu vilikuwa wamepenyeza, mafundisho yalikuwa wamepenyeza. Kwa hivyo tunaisafirisha sasa, tunaiweka kwa wakati huu, kwa sababu ndivyo ilivyo andiko la Mungu. Aya 3 nasema, aya 4 nasema, na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo Paulo anawakumbusha kwamba jamani, ni maandiko. Hao wanaokuja kuambia Yesu hakufufuka nyinyi wa Korintho ni waongo. Sasa hata wakati wetu huu, kumbe watu wakituambia Kristo hakufufuka, hakufa, ni warongo, wanapinga maandiko. Unaona, Biblia ukiitumia vizuri inakupa akili iliyosalimika na kasumba na kubishana. Jamani, twende polepole. Haya, aya 5 nasema ya 6. Baadaye akawatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, aya 5, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena wale thenashara. Hapo nikasema katika thenashara, ukisoma Biblia kama alivyosema, ukakosa kuisafirisha kwanza kwa matukio yaliyokuwepo, moja kwa moja utakuwa umeikosea. Kwa sababu mfano mtu atakuuliza, Yesu alipokufa aliwacha wanafunzi 11. Paulo anasema aliwatokea wale thenashara. Huyo wa thenashara alitoka wapi? Na maana hakujinyonga, na Yuda alijinyonga. Unaona, utakuwa umekwenda haraka. Lakini ukikumbuka kwamba kuna moja akachaguliwa akawekwa sehemu ya Yuda, na Paulo akiandika wakati huo moja kwa moja alikuwa yule aliyechaguliwa amejaza sehemu ya 12. Hiyo sehemu ya kwanza, kisha ndio itafutie sehemu ya pili Paulo alikuwa anamaanisha nini. Sawa sawa. Baadaye akamtokea Yakobo, anasema na ya kuwa yes, ya sita, baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Paulo akiandika maneno hayo walikuwepo mashahidi ambao Yesu kawatokea. Anawakumbusha Wakorintho kwamba mimi ninayozungumza ni maandiko ya ushahidi. Yesu kanitokea na pia kuna mashahidi, mkitaka mwaulize wako wanaishi. Ndio nukta ya hiyo aya. Wengine washalala, lakini kama hamniamini mimi, wala ambao Yesu aliwatokea baada ya kufua wako, mpaka anawahesabu. Anawahesabu 500, wawili, watatu, ili wale ambao wanatashwishi kwamba Paulo aliwaambia uongo kwamba Yesu hakufufuka, basi njooni jameni, waulizeni wengine wako hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaenda kusema maana mimi aya 7, baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Nukta hizi Waislamu hawataki kuzisoma, maana wamejengewa chuki kutoka utotoni. Wakristo ni makafiri. Kisha makafiri, kwa sababu inatomoka kwa Kiarabu, wao wanaona kwamba ni bonge la kutudhali. Maanake ni kukataa. Mimi nikikataa kitu cha kwako kwa lugha ya Kiarabu, ambayo kwa lugha iliyotumika katika Qur'ani, mimi ndio naitwa kafiri. Maanake sitaki dini yako, sitaki dini yako. Lakini sasa vineno hivi vinavyotamka katika Kiarabu wakati mwingine vinafanya watu wanaonekana wanapata nguvu ili wavitumie vineno ili kuonyesha ni matusi. Sawa sawa. Ukafiri si sifa nzuri, nataka nieleweze. Si sifa nzuri, wala hatujivunie, lakini ni vizuri kuielewa katika lugha uliozaliwa wewe, ili usije ukashikilia pale ambapo hapafai. Asante sana. Aya 7 na 8 ya 9, Paulo anasema mwisho sasa nishawambieni nyinyi watu, ikiwa hamniamini mimi basi ni mdogo katika mitume, waulizeni mitume wengine, baadhi yao bado wako. Na kama vile vile hamwamini, kwa sababu wakati huo Petro alikuwepo. Petro kamsifia Paulo, ndipo akawaambia mimi ni mdogo, basi sifai hata kuitwa mtume. Mimi kwanza ni mtume mdogo. Lakini kwa sababu watu wanaweza wakatumia kigezo kwamba niliudhi kanisa, kweli niliudhi kanisa, past tense ya maisha yangu niliudhi kanisa, lakini kwa neema ya Yesu nimekuwa hivi nilivyo. Hii ndio kwanza tunasoma hizi aya, ndizo zinatusafirisha kwa understand aya ya 18 ama kuanzia 12. Sasa anateremka baada ya kuelezea, naruka hizo aya zingine unaweza ukajisomea maana unajua. Baada ya kuelezea lengo la hayo yote, anafika aya ya 12 anasema basi basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Ikiwa Kristo maandiko yashasema kafa kafufuka siku ya tatu, sasa kwa nini tena bado mnasema hakuna kiama ya wafu? Sasa hapa lazima ndio nasema uelewe lugha. Ina maana katika Wakorintho zilikuwepo tofauti nyingi. Sasa hapa ana address watu ambao walikuwa tasa wanasema hata kama Kristo alifufuka lakini hakuna kiama cha wafu. Sasa Paulo amewageukia, anawaambia ikiwa basi Yesu alifufuka na anahubiriwa na maandiko yanasema, sasa mbona mnasema hakuna kiama cha wafu? Nini maanake? Tuendelee sasa.
13. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Sikiliza hayo maandiko. Basi kama hakuna kiama cha wafu, Kristo naye hakufufuka. Maanake nini? Ikiwa Yesu hakufufuka, basi na kiama cha wafu hakipo. Lakini kama alifufuka, kiama kipo. Kwa hivyo pande zote mbili zilizokuwa na mzozo katika eneo la Korintho, Paulo akaziweza kimaandiko kwamba ikiwa mnaamini hiki, lazima muamini hiki. Hamwezi kuvitenganisha vitu viwili. Uwezo ukasema hakuna kiama na Yesu alifufuka. Na uwezo ukasema Yesu alifufuka, ukasema, unaona sasa? Kwa hivyo vitu vyote viwili lazima muvikamate barabara. 14 nasema tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kristo kama hakufufuka, kama mlivyodanganywa munataka kuacha maandiko, basi kuhubiri kwetu na imani yetu ni bure. Ushelewa mwanzo, amewaleta, amewapeleka. Inaenda kusema tena kama samani 15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Naomba tuandamane kwa nukta hizi. Ikiwa wafu hawafufuliwi. Nukta hii kamate vizuri. Si ikiwa wafu hawafufuki. Maanake kuna kufufuka na kuna kufufuliwa. Mtu anasema vyote ni sawa, ndio, lakini hapa kuna kitu lazima ukielewe kinalenga nini. Hawafufuliwi. Maanake kama hakuna aliyewahi kufufuliwa, hakuna aliyewahi kufufuliwa, basi wafu hawafufuki. Ikiwa Kristo hakufufuka. 15 ni nzuri, nirudie vizuri. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Hizi aya ziko very clear. Waislamu leo mnasema nyinyi mnasema ukweli. Kama kuna message moja, umeona jamaa moja ana jina la Kikristo, sijui Juma Njenga, kitu kama hicho. Anasema kusema uongo katika Uislamu ni haramu, na anasema yeye ni Muislamu. Kama kweli kusema uongo katika Uislamu ni haramu, vipi walimu wa Kiislamu wanaoita ni wasomi, wanajua lugha, wanajua Biblia, eti leo wanataka kutufundisha sisi Biblia, wanadiriki kusoma versi kama hizi na kusema vitu ambavyo ni tofauti? Huu ni uongo ambao hata shetani mwenyewe anaushangaa. Anasema 16, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Hiyo 18 kwanza wanaipenda sana. Ukiangalia herufi na nukta ziomo, ikiwa, ikiwa, ikiwa. Kwa hivyo aliwahakikisha kwamba imani yenu itakuwa bure ikiwa maandiko yanayosema Yesu alifufuka ni ya urongo, basi imani yenu ni bure. Sasa leo maandiko yako wazi, yanajitafsiri. Aya 20 na malizia nasema, hebu nisome ya 19. Kama katika maisha hayo tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. 20 kafunga chapter. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Sasa mimi nakuuliza wewe Mkristo, wataka kunambia wewe tu bila kupoteza network, hawa Waislamu uongo wao una daraja kiasi gani? Hizi ni aya za kuboronga, hizi ni aya za kutafutia urongo, aya ambazo zimejielezea na tafsiri. Kila aya unaposoma kuna kipengele cha tafsiri ndani ya aya. Leo wanaziba ukweli huu. Ikiwa wanadiriki kuficha ukweli huu wenye tafsiri sahihi bayana, unatarajia Wakiingia katika Qur'ani, ni ukweli wa sampuli gani ambao watauzuia? Je, hujawahi kusikia aya hii inasomwa na watu na Waislamu? Na Waislamu maamuma wanasema Allahu Akbar, wanafurahia. Na hawa hawa Waislamu, mimi nauliza, mnapokuwa mmesoma hizi aya, of course mnajua mnasema urongo, mnaporudi nyumbani kwenu na jamii yenu popote potelea mbali, mnajihisi vipi? Mmefanya kazi ya Allah? Ni kweli kama mnajisikia mmefanya kazi ya Allah kwa kusoma Wakorintho wa kwanza 15:18 mpaka 20, mkithibitisha sisi tumepotea moja kwa moja, basi kazi ya Allah ni kudanganya watu. Nichukie ndio hivyo, ama mubadilishe mseme hapana, Wakorintho ni kweli, inamaanisha kwamba Kristo alifufuka, ila alikuwa na adresi Paulo, watu ambao walikuwa wana mashaka kama nyeu Waislamu. Andiko nasema kama Yesu hakufufuka, ikiwa wafu hawafufuliwi. Sasa hapo ndo nataka niingie kwenye Qur'ani. Ikiwa wafu hawafufuliwi, naomba sasa angalia urongo wa Waislamu kupita mipaka. Je, wafu hufufuliwa? Kabla Yesu ye mwenye kifo chake kuna wale waliofufuka. Tuingie katika Qur'an sura ya 3 aya yake ya 49. Unaijua kuna vipengele katika tafsiri ya Imamu Baghawi. Naomba nisome kipengele kile kinachosema katika hiyo Qur'an sura ya 3 aya yake ya 49. Ina vipengele vingi, kuponya, kufufua. Sasa mimi niko hapo kipengele kinachosema wa uhyil mauta biidhnillah, na kuwafufua wafu kwa idhini ya Allah. Ni hapo kwa kipengele. Kwa nini naleta kipengele hiki? Wakorintho anasema ikiwa wafu hawafufuliwi, basi Kristo hakufufuka na hakuna kiama. Maanake sasa tunataka kuuliza vitabu vyenu, je, wafu hufufuliwa? Waliwahi kufufuliwa kabla ya Yesu mwenyewe? Tuangalie katika hiyo Qur'ani, na wanaitakidi huyo ni Yesu ambaye ni Isa. Sasa tuingie kwa hicho kipengele. Anasema sasa twende pale kwambia Abdullah Ibn Abbas. Ibn Abbas ambaye sasa nisikilize kwa makini vile Biblia ilivyofanywa kuwa ni nini? Ilivyofanywa kuwa ni hadithi za Abdullah ibn Abbas. Inaanza kusema wa qawluhu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa uhyil mauta, na kuwafufua waliokufa, biidhnillah, kwa idhini ya Allah. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, maana babake na mwenyewe walikuwa ni maswahaba. Anasema Abdullah, qad ahya, Yesu huyo Isa ambaye wanamtegemea ni Yesu, aliwafufua arbaata anfusi, alifufua watu wanne ama nafsi nne. Alifufua nafsi nne ama watu wanne. Wanaanza kutaja Azar. Sasa naona hii ni hadithi. Sasa ndipo angalie hawa watu ni ujanja gani wamekuja kupinga maneno ya Yesu Kristo, wanayafanya kuwa ni hadithi. Lakini nathibitisha kwamba wafu walifufuliwa, kisha nikwambie kwamba Waislamu waongo na wewe unajua. Anasema wa kwanza aliyemfufua katika tafsiri, katika mpangilio hapa, Azra. Wanamkumba Azra, tunampata katika kitabu gani? Yohana 15, I mean Yohana 11 kuanzia 39 na kuteremka. Unaona sasa aya ya Biblia ya Yesu kumfufua Azar, wao wameifanya kwa nini? Hadithi. Tutasoma hizo aya zote, lakini kwanza wacha nisome hivi vipengele. Wa kwanza alimfufua nani? Azra wa ibn al-Ajuz, na mtoto wapa Ajuz ambaye anakusudiwa mtoto wa mjane. Alimfufua Azar na mtoto wa mjane, wote hao tutakuja kuwasoma. Wa binti al-Ashir, na mtoto wa Yairo, tutakuja kumwangalia we nani. Wasamu ibni Nuhi, na Samu mtoto wa Nuhu.
Sasa kwanza katika hapo inasema ni wanne. Hawa ambao sasa ni hadithi zimefanywa kwamba Yesu kawafufua, ambayo ni maneno. Tuangalie, je, hayo maneno ni Abdallah ibn Abbas ama ni maneno ya Yesu? Wanasema alifufua watu wanne. Sasa lazima tupakague hapa. Twende katika kitabu cha Yohana kwanza. Mnapajua, lakini ni vizuri kupasoma kwa sababu kuna watu wengine wanasikiza mikanda hii hawana nini? Hawana Biblia. Twende katika Yohana 11. Yohana 11 aya yake ya tuanzie 39. 39. Nipasome kisha nirudi kule. Nitakuwa nasoma mtu mmoja kule narudi huko. Tupasome. 39. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe unasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema hayo ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye aliisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sasa hii aya, muujiza wa Yesu, maneno ya Yesu Kristo ambayo ni aya muujiza, Waislamu wameifanya kuwa ni hadithi ya Abdallah ibn Abbas. Tupasome vizuri. Kwa hiyo Abdallah, fa ama Azar, huyu ambaye kwamba Lazaro Yesu alimfufua, fakana sadiqan lahu, alikuwa rafiki yake. Kumbuka sasa wameifanya kwa ni hadithi, alikuwa rafiki yake. Fa arsalat ukhtuhu, akatuma dadake ila Isa alayhi salam. Unaona vile? Sasa wanakosa kuamini Injili ya Yohana, wanaamini Injili ya hadithi za Abdallah ibn Abbas. Wanasema hizi Injili za Yohana ziliandikwa baada ya muda mrefu Yesu kupita, lakini Abdallah ibn Abbas na Yohana mwandishi wa Injili ya Yohana, nani aliyeshuhudia tukio? Ni Abdallah ama ni Yohana? Waislamu mwache kupinga vitu ambavyo hata make sense. Aya, ilikuwa mbali, tusome. Dadaka akamtumanisha kwa Isa, anna ahaka Azira yamutu, akamwambia neno, mwambie ndugu yako. Ule dada alipokwenda akamwambia, hakika ndugu yako anakufa ama ana mgonjwa yani. Wakana bainahu wa baina masiratan thalathati ayami, na mwendo wa kutoka mahala Yesu alipokuwa mpaka pale kwa nyumba ya Azar ilikuwa ni maili 3, yani mwendo wa siku 3. Mwendo wa siku ngapi? Yani maneno ya Injili yanafanya kuwa ni hadithi wa siku 3. Faatahu wa huwa faatahu, akamwendea akaenda kule, huwa wa ashabuhu fawajaduhu qad mata mundhu thalathi ayami, akamkuta amekufa siku 3. Faqala li ukhtihi, akamwambia dadake, intaliq bina ila qabrihi, tuondoke mpaka kaburini kwake. Fantalaqat ma'ahum ila qabrihi, wakondoka na ule dadake mpaka kaburini kwa ule aliyekufa. Fada Allahu ta'ala faqama Azira wa wadakahu yakturu fakharaja min qabrihi wa baqiya wa wulida lahu, akamuita Azar akatoka katika lile kaburi. Na inasemekana katika hadithi ya huyo Lazaro akaishi na kazaa. Aya za Biblia zinafanya kuwa hadithi kwa watu walikuja miaka 600 baada ya Yesu kwenda mbinguni. Mnaonaje Wakristo? Asante sana. Haya, twende kwa pili. Wa amma ibn al-Ajuz Marra biha mait ala Isa alayhi salam, ama ule mtoto ule mama mjane, Yesu alikuwa anapita hivi, wanapita, maiti alipita, Yesu akamwona ala sariri, kwa kitanda ile jeneza, yahmilu fada Allahu Isa fajalasa ala saririhi, Yesu akamuita, yani akamfufua, akakaa kitandani kwake. Wanadhara ala anaqi rijalu walabisa thiyabahu wa hamala sariru ala unqihi wa raja ila ahlihi fabaqiya wa wulida lahu. Vile vile Yesu akamfufua, huyo ni wa pili, akamfufua, akakaa vizuri, akavishwa nguo, akaendelea mpaka na kuzaa. Hiyo ni aya gani walioifanya kuwa ni hadithi ya Abdullah? Twende katika kitabu cha Luka. Twende kitabu cha Luka. Luka sura ya 11. Luka sura ya 7. No. Luka sura ya 7, samahani kulikuwa na hitilafu. Luka sura ya 7 aya yake ya 11 mpaka 15. Tupangalie panasemaje. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji moja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaigusa jeneza, wale waliokuwa wakachukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Aya za Biblia za kufufuliwa zinafanywa kuwa hadithi. Twende watatu. Watatu ni yupi? Nje twende kwa mtoto wa Sam. Watatu ni huyu hapa. Wa amma ibnatu al-ashir kana abuha rajulu ya'khudhu al-ushura matat lahu bint bil amsi fada Allahu azza wa jalla biismihi al-azim bismihi al-a'zami fa ahyaha Allahu ta'ala. Hapa ni mtoto wa Yairi, binti Yairi. Nataka tumsome. Watatu huyo alikufa, Yesu akenda akamufufua Yesu kwa jina la Mwenyezi Mungu kubwa tukufu. Ni wapi hapo? Wametoa wapi kisa hii cha huyo binti Yairi? Ni katika Luka hiyo hiyo sura ya 8 aya yake ya 40. Tuanzie 40. Basi 8:40. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo. Yes, Yairo. Naye ni mtu mkuu wa sinagoge, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Kwa sababu hapo chini kuna kisa kilichofuata mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Tuparuke kidogo, kwa sababu ninachotaka nicho kisa cha huyo aliyefufuliwa. Pale wamesema ni wanne, lazima tuwasome wanne. Haya. Sasa tuende katika aya 49 ili turudi kwa kile kisa. 49 nasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagoge Yairo, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Babaye yule mtoto alipofika nyumbani subiri kidogo nirudi aya 50. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye samahani, ila Petero na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumuombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyo, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti yake akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotokea. Hiki kisa wamekifanya kuwa na nini? Na cha hadithi. Huo ni watatu. Twende kwa wanne. Wanne sisi hatumpate ndani ya Biblia. Wacha tusome vitabu vyao. Wanne nani? Anasema wanne, wawulida laha wa amma Sam ibni Nuhi, Sam mtoto wa Nuhu, Yesu kamfufua alayhi salam. Fa inna Isa alayhi salam, hakika Isa alayhi salam, jaa ila qabrihi, yani Yesu alikuja kwa kaburi la Sam mtoto wa Nuhu. Fadaa, akaita ama akaomba, bismillahil a'zam, akaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu kubwa ama lilotukuka. Fakharaja min qabrihi, huyo Sam mtoto wa Nuhu akatoka kaburini mwake. Waqad shaba, na shaba yani akatoka akiwa yani akuwa kama kijana vile, lakini mvi nini. Kuna visa vingi sana hapa vinavyoelezewa. Akasema khaufa min qiyama saa, akatoka kuwa na hofu yani mpaka kichwa kimechinja, amechinja mwenyewe, anatoka anahofia kwamba kiama kimefika. Mtoto wa Sam anatoka amechanganyikiwa, kiama kimefika. Walam yakunu yashiru asamanha yakunu walam yakunu yashibuna fi dhalika zamani faqala, maana alitoka akiwa kijana kwa sababu alikuwa wakati huo alikufa akiwa nini? Kijana. Faqala qad qamat qiyama, qala la walakina da'autuka bismillahi al-azam. Yesu akamwambia hapana, nimekuita tu, nimeita kwa jina la Allah tukufu, ufufuke, kiama kijafika. Thumma qala lahu mtu, kisha Yesu akamwambia basi kufa, nimekufufua sasa kufa. Qala bishurutin, ule Sam akamwambia Yesu nitakufa lakini kwa sharti moja, ayo idhani llahi min sakarati mauti, ili Mwenyezi Mungu anionyeshe sakarati mauti. Mwenyezi Mungu dhani aniepushe, anikinge na sakarati mauti, maana ni chungu. Mungu aniepushe, aniweke mbali na sakarati mauti. Min sakarati mauti. Fada Allahu fafaala, Mwenyezi Mungu Yesu akamwomba Allah, yule akafa. Yani Sam mtoto wa Nuhu ni wanne kufufuliwa kwa madai ya hadithi. Yesu akakutana, alienda kaburi lake, akatembelea, akaomba, akafufuka, ndiye akamwambia kiama kimefika. Sam anashangaa, alikufa akiwa kijana, lakini mvi zimemea nini nini, yani ameshtuka, amechanganyikiwa kwa ufupi. Akaambia kiama kijafika, nimekuita tu, nimekufufua tu. Akaambia basi omba, lakini wakati nikifa nisionje maumivu ya mauti. Wakristo, hivi ni visa vitatu vimo ndani ya Biblia. Ndugu zangu, hebu angalia vile Biblia sasa ilivyokatwa katwa kufanywa kuwa ni hadithi. Sasa wameona Waislamu wakikua wakijua Biblia ni hadithi za Abunuwasi, lakini ajabu ni hivi, yaliyonenwa kule katika Yohana na Luka ambayo tumenukuu, wanayasema si ya kweli. Waandishi hawakumwona Yesu. Maneno yale yale, ingawa wanawekaweka tuneno fulani, yakapelekwa katika hadithi zao kwa watu ambao hawakumuona Yesu hata kidogo. Huko ni sahihi, huko si sahihi. Hata shetani anawashangaa sana. Nasema tusi. Sasa Wakristo, nikimalizia, turudi katika pointi ya kumalizia. Ikiwa wafu hawafufuliwe, Kristo hakufufuka. Je, kwa mujibu wa tafsiri hiyo, Qur'ani sura ya 3 aya 49, tumeona je, kwa mujibu wao wafu hawafufuliwi? Wafu hawakufufuliwa? Walifufuliwa. Sasa hii ya kuja kupinga msalaba wa Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siri. Wakikubali wa Korintho wa kwanza, moja kwa moja uzima wa milele utawaangukia watu, na shetani hawezi kubali msalaba.
Kwa pamoja, ama kifo cha Yesu Kristo ali hai. Sasa ni sisi wa Kristo. Nukta hii, tuamke ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu. Tuamke, tuwafundishe watu. Kanisa moja, makanisa ni mengi. Kwa nini kwa kila kanisa pasiwe na mtu ambaye ni mwinjilisti? Kila kanisa liwe na mwinjilisti anayefanya injili mtaani. Naomba msikize point hii, usiwe na haraka, hata kama mkanda umekuwa mrefu. Kwa nini kwa kila kanisa pasiwe na mwinjilisti ambaye huyo mwinjilisti atatoka injili kwa injili? By the way, injili mtaani ni mahubiri aliyofanya sana Yesu Kristo na mitume. Haihitaji mamilioni. Makanisa yana pesa. Tunang'ang'ania vyeo, tunatukanana. Leo shetani sasa ametuvuruga. Kanisa moja watu wanakorogana ndani na watu wanahitaji injili. Injili mtaani Yesu kaifanya sana. Waislamu leo wameichukua wakaipa jina dawa mashinani. Wanaichukua. Kwa leo wakienda pahala dawa mtaani wanawasomea watu hizi verse kiurongo urongo. Watu wanasema ni kweli yenyewe hapa tumekubali. Unakutana na mtu hajui Biblia, anaisoma tu. Soma tu kama gazeti. Anakutana na Muislamu. Habari yako mzuri, mimi naitwa fulani fulani, mimi ni Muislamu. Wewe nani? Ah, mimi ni Mkristo. Mkristo wa dhehebu gani? Fulani. Ukitaka kujua watu ni warongo Waislamu, mbona mnakimbia kumuuliza mtu dhehebu? Mbona nyinyi mkimuuliza wewe dhehebu gani hamtaki kukubali? Sasa Uislamu ni kitu kimoja, hakuna madhehebu. Huo ndio urongo ambao Ibilisi anauogopa. Madhehebu kibao mnauana wenyewe kwa wenyewe. Haya, wamkutana na mtu, wewe nani? Mimi ni fulani. Wewe ni Mkristo? Eh, unajua Biblia? Eh. Papa Wakorintho wa kwanza 15:18. Msomaje? Msomee. Nao waliolala katika Kristo wamepotea. Wewe ni nani? Mkristo. Ukifa ndani ya Yesu wamepotea. Yule Mkristo anaanza kutia shaka katika Biblia. Na mwanzo wa kupotea ni kutia shaka katika kitabu. Na hiyo ndio wanafanya Waislamu kwa wingi, watu watiwe shaka katika Biblia, wasiamini. Utasikia ai, kama ni hivyo basi pastor wa kitu anadanganya, afadhali mimi nasilimu, mimi nataka kusilimu. Kutaka kusilimu kabisa haya silimu, ashhadu ashhadu Allah ila mpaka mwisho. Kisha mapasta wanasema kuna watu wanapotea, tutafunga na kuomba. No, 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 no. Wewe unafunga kuliko Yesu. Wewe unaomba kuliko Yesu Kristo alipovaa ubinadamu akaja akaomba akakesha mlimani. Kinachotakikana alikuwa anatembea ndio anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ombeni Bwana mavuno apeleke watu. Wakristo wapi tumekwama? Kwa nini tunapenda kusikiliza tu mafundisho lakini vitendo hatupo? Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Tuogope Mungu. Tuogope Mungu Wakristo. Angalia leo Waislamu wakienda pahali wanasilimisha watu kwa injili mtaani, I mean kwa dawa mashinani, mwisho siku hizo wameweka mbinu. Pale pale wakipata Waislamu wawili watatu wamesilimu, Wakristo wawili watatu, wanawajengea msikiti. Angalia vile misikiti sasa inajengwa. Misikiti inajengwa, haijengei kwamba kuna kizazi cha Waislamu. Hawa waliosilimu watawaoza wake, watawazaa, watazawa, na baadaye ule mji, kile kijiji kitakuwa ni Waislamu tupu. Hapo tuacha mazoea yetu kwamba unajua ni dini ya uongo. Ni ya uongo. Wewe wa ukweli mbona umekaa? Ni waongo. Wewe unayejua ukweli mbona umekaa? Unasikiliza hata huchangamki. Hata ile kusema na mimi najibidisha. Mnadhani Waislamu wana pesa sana? Let me tell you. Let me tell you the truth. Waislamu hawana pesa kuliko Wakristo. Usinidanganye bwana. Usiangalie mafuta. Unajua akili yako sema wana mafuta. Siseme hawana pesa, lakini Wakristo wana pesa. Tatizo ikifika mahala pa kuhubiri ndio utasikia mimi na jambo fulani, mimi na kitu fulani, mimi nimeshikika, mimi sijui nifanye nini. Lakini kwa kazi ya Mungu, siseme hamfanyi kazi ya Mungu, tunafaa tuongeze kasi. Kasi hii si mashindano. Tufanye kila kanisa liwe na injili, mtu mwinjilisti wa injili mtaani, angalau kwa wiki atoke mara moja. Na injili mtaani si lazima uende wafikie Waislamu, maana kuna watu wamekuwa na akili kwamba lazima tunapozungumza tuwalenge tu Waislamu. Twende injili mtaani, Tukutane na Wakristo, tuwafundishie Biblia huko, tuwaambie ukikutana na Muislamu akakusomea aya hii ya Wakorintho wa kwanza, akikusomea aya hii, angalia vipengele vilivyomo, na huyo simsikilize kwa sababu anataka kukutoa katika uzima wa milele. Utakuwa umefanya kazi. Ukiwapitia Wakristo kama 1000 kwa mwaka moja, maana injili mtaani kuna uwezekano hata mwezi mmoja ukapitia Wakristo 1000. Utakuwa umefanya kazi ya kuzuia watu kupotea. Lakini leo kuna kucha hivi makanisa yenu, wewe una kanisa onamosali, kanisa lako onamosali wewe. Kuwa wazi, mwogope Mungu. Kanisa lako unalosali linafundisha namna ya kwenda kuhubiria watu, ama mnafundishwa, mnachanga pesa siku tatu, mnatoa vyombo pale Friday, Saturday, Sunday, mnamchezea Mungu, mkimaliza mnaweka vyombo ndani. Hayo si mahubiri ya kutosha. Muweke watu waende injili mtaani. Injili mtaani inahitaji mamilioni. Kila kanisa liweke mtu ambaye atakuwa analipiwa hata nyumba na apewe chakula, hakuna cha gharama. Ndugu zangu Waislamu, siwafahamu sana Uislamu kiasi nasema anachokijua. Tumewapa Waislamu nguvu kwa vitisho, wametuwezea, tunaogopa sana. Kwa nini tusichangamkie? Oh, sisi tuna ukweli, hatuhitaji mambo mengi. Hiyo ni injili gani wewe? Hiyo ni Biblia gani? Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Okay, hii injili unayoringa nayo ilishukia hapa na hapo kwenu, ilishuka kutoka mbinguni ukaona Yesu amekuja. Ameliwagharimu watu wa Mungu kuchana mbuga na misitu ya ajabu, bahari, watu wakafia njiani hawakufika. Ndo wengine makaburi yao yako kwenu huko waliowaletea injili. Ama unafikiri walikaa kama wewe? Hawakukaa kama wewe. Wakristo, tuchangamkieni injili, ndio wokovu. Injili ndio ngao. Muache kuabudu senti, musapoti kazi hii kwa njia yoyote, maana sisi ni wageni. Kisa hiki nataka nimalize nacho, maana nyinyi Wakristo baadhi yao wanaona wana shida sana. Ukisikia kwamba umetosheka na kazi ya Mungu na Ukristo wako na kazi ya Mungu ufanye, kuna matatizo. Sisi ambao tunawaambia mfanye kazi ya Mungu hatuhitaji mamilioni, ndugu zangu. Lakini angaliani zile aya zinavyosoma, watu wanasilimu. Sisi tumejaza makanisani, Yesu rudi atuchukue. Yesu yupi arudi atuchukue, ndugu zangu wapendwa? Na Biblia inachafuliwa, inakejeliwa. Kanisani kwako nyinyi mnafundishwa nini? Mnafundishwa nini? Mnafundishwa tu miujiza? Mnafundishwa tu kununua mafuta na vitambaa? Hayo ndio mahubiri? Mnafundishwa tu utanunua magari? Hayo ndio mahubiri ya Yesu Kristo? No. Yesu anasema chakula changu ndio hiki, niifanye kazi ya yeye aliyenituma, niimalize. Mapasta, hizo pesa mlizonazo ni nyingi sana, zitoweni zifanye kazi ya Mungu. Ni kuonyesha mapasta wengi hawana moyo wa kuhubiri, bali ni kujitajirisha. Huo ndio ukweli. Wenye roho ya kuhubiri wanaumia, ni maskini. Ndio kaangalia makanisa mengi ambayo yana moyo wa kuhubiri hayana uwezo miskini. Utapata mchungaji anang'ang'ana, anataka kuhubiri, vyombo ni shida, hata mavazi yake ni balaa, lakini anang'ang'ana. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuamke. Nyinyi mna shida gani inafanya msihubiri? Mnataka kusema sisi tunaokuja kwa mitambo, mnatuona hivi mitandao hii tuna raha? Siku moja tukiwa pale Maraba, boda ya Uganda na Kenya, mwaka wa 2009 kwa muhadhara, mimi na Fred Onyango, Fred, not Frank Onyango, Fred Onyango, na vyombo vyetu tumeweka. Mwalimu wa Kiislamu mkubwa ambaye yeye baada ya maneno mawili ni matusi kubwa sana, anajulikana sana, majivuno kama nini. Wakaja kwa mahadhara wetu. Baadaye hoja zilipowalemea, akanitukana vya kunitukana hapo, wakasingizia vya kusingizia. Uzuri kulikuwa na polisi, yaani polisi yuko pale hivyo, wanaojua Malaba tunafanyia hapa, polisi yuko pale. Nikamwambia kitu kimoja, haya yote uliyozungumza kama una hakika nayo, nenda pale polisi.
Saa 12 swala ya 12 magharibi wakaenda msikitini kuswali, ile ambayo ni saa 1 ama saa 12:30. Msikiti una horn speaker. Tulikuwa tukilala pale karibu na kisa hiki nimekitoa lakini nitakitoa zaidi. Tulikuwa tunalala pale, kuna guest house na haiko mbali na msikiti. Na unajua horn speaker zinatoa sauti. Huyo mwalimu wa Kiislamu akapewa microphone. Kwanza akachangisha pesa na akawaambia maneno hasa, microphone na vyombo vinasikika. Akawaambia, nyie Waislamu, yule Ismaili Murtad anatukana Uislamu, anafaa uwawe. Na kama mwezi kumuua, hapa bunduki zinapatikana, vukeni hapa Uganda ziko bunduki, mlete tumuue. Mwalimu Fred Onyango tulikuwa hatujalala, maana ndio tumetoka mkutano tumepumzika. Akasema, mwalimu, unasikia? Kijana, unasikia? Kuna lugha ya kihadhiri ya kutuchangamsha. Unasikia habari hiyo? Kaambia nasikia. Na usiogope, kesho tutakwenda kwa mhadhara. Tukaenda kwa mhadhara. Tukaweka mhadhara. Wakaja pale, hatukuwaruhusu kushika microphone. Baadaye tukamaliza mkutano tukaenda Kitale. Baadaye ndio wakatufuata huko. Marehemu Ndhundi alikuwa tulikuwa naye marehemu Ndhundi. Wakapitia kwa marehemu Ndhundi ili waombe msamaha kwa sababu walisema walinikosea. Baadaye Ndhundi akazungumza na mimi, akamwambia haina tatizo. Sasa Wakristo roho zetu si hazifanye hivyo, ila hayo maneno yao si mazuri. Kisha nyinyi Wakristo mnasema mna shida. Hivi ninavyohubiri saa hii, hivi ninavyotoa ili fundisho, sitakwenda huko. Mungu anajua. Ndugu zangu, tutoe wainjilisti, tusapoti wainjilisti wahubiri, tusapoti wainjilisti wahubiri katika jina la Yesu Kristo ali hai. Najua mkanda umekuwa mrefu, lakini Mungu akubariki ikiwa amenikamata. Hivyo ndivyo kwa ufupi 15 18 inavyoborongwa. Wakristo hatujapotea, tuko sahihi kabisa. Yesu alifufuka na ni limbuko lao waliolala. Sasa wale kama wanaficha wanasoma hivyo, je, Qur'ani ya kwao? Sasa unajua unadili na watu ambao ni kama mioyoni mwao ni shetani anawatumia anytime, nasema tusi. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa uvumilivu wenu. Tusimame na kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu bila kulazimishwa, tupendane, tuheshimiane, tusibaguane, na Mungu wetu atubariki sote kwa jumla. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Mfalme kwa kunipa pumzi nikaweza kutoa mawili matatu. Popote ambapo sikuweza kufafanua vizuri, wewe Roho wako Mtakatifu atafanya hiyo kazi kuelezea watoto wako wafahamu vizuri. Wakristo hatujapotea, tuko sahihi na tunafuata maandiko yalivyo. Tunaomba utupe umoja wa kufanya kazi yako na tubariki sote kwa jumla, ni katika Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana.